Baba wa kiroho, baba wa kiroho.
Soma Malaki 2 mstari wa 7 nasema,
Sijui utasikika mpaka kule.
midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kuhifadhi maarifa. Yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, na watu wakaitake sheria ya Bwana kwake, kwa maana yeye ni mjumbe wa Bwana. Mshike mkono jirani yako, mwambie aisee, mwambie aisee, kumbe huyu mchungaji wetu ni mjumbe wa Bwana, ni mjumbe wa Bwana. Wewe ulifahamu tu kwamba huyu ni mchungaji. Leo nataka nikwambie ni mjumbe wa Bwana. Mjumbe mara zote hauawi. Mjumbe hauawi. Mjumbe ni mbeba vitu kutoka mahali kuwakilisha kwingine. Huyu hapa baba yenu ni mbeba taarifa. Ni mbeba nini?
Taarifa.
Taarifa. Mbeba taarifa sio wa kumchezea wala usimzoee. Ukitaka kufika mbali, ukitaka kuwa mtu wa ajabu, ukitaka kuwa mtu tishio duniani, heshimu mjumbe. Leo hii wabunge wetu wako kule, si wanakula raha, wanatoa hoja, lakini walipandishwa na watu gani?
Wajumbe.
Na wajumbe. Kule waliko kule wamepandishwa na watu gani? Ndio maana wakatoa hoja kwamba wajumbe sio watu. Yaani msiseme siasa, yaani mambo yale yale ya siasa wamekopi huku. Serikali siasa hiyo wanakopi huku. Huyu ni mjumbe wa Bwana. Ukijua magari anatoa Bwana, patana na mjumbe. Ukijua nyumba nzuri anatoa nani?
Bwana.
Bwana. Mjumbe. Wajumbe sio watu. Ukimchezea mjumbe, nasema ukimchezea mjumbe, ukimzoea mjumbe, na ndio maana watu wetu wanabaki chini, wanatamani na wanaishia kutamani. Unapotaka kufika kule juu, unapotaka kuwa na kiwanja, unapotaka baraka, unapotaka kuinuliwa, unapotaka uishangaze Kyela, mjumbe. Unajua siku moja kwenye Biblia hapo inasema Ana akawa anamuomba Bwana ampe Samueli, alafu amemsahau na mjumbe.
Mjumbe.
Mjumbe anamuuliza, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Yaani kuna vitu navitaka yaani ukimsahau. Leo namtambulisha upya mjumbe huyu, nataka nimtambulishe upya. Aise, haya magari yako jirani, baraka ziko jirani, na wewe utaishia kupanda.
Anasemaje? Mpeleka taarifa anasemaje? Mpeleka taarifa anasemaje? Narudia, mpeleka taarifa anasemaje? Mpeleka taarifa, naelewa hata kwamba umepata ajira. Mpeleka taarifa, najua hata kwamba umevuna mpunga. Mpeleka taarifa, najua umeanzisha kibanda. Mjumbe, nataka niseme na watu wa Mungu. Upo hapa lakini naona watu wananyong'onyea, walisahau mjumbe, alafu wanataka kwenda kule, walisahau mjumbe. Akisahauliwa mjumbe atasema hivi, wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Ana akasema, mimi sijalewa, ni mwanamke mwenye uchungu, maana ni tasa. Kumbe ndo hii, siku zote unashinda humu, kumbe ndo hii. Nenda leo ukafanikiwe, leo nenda ukafanikiwe, leo nenda ukafanikiwe, leo nenda ukafanikiwe. Yaani vitu vidogo jamani, nataka kukwambia ni vitu vidogo, kanuni tu. Tunaweza kupata watu hapa wanafunga mizigo nje ya nchi, lakini wakimsahau mjumbe watakwama. Ukitaka ufike mbali, ukitaka uwe tishio, hata leo tungemuuliza yeye, leo huko hapa ni mchungaji wa kuongoza watu wawili kwaje, atakwambia nilikaa miguuni pa Gamalieli, nilikaa miguuni pa mchungaji. Tulionana juzi kule msibani, Ipinda ananiambia nimekuja hapa. Maana namuuliza, wewe ndio uliyefiwa hapa? Hapana, nimekuja kwa sababu baba yangu wa kiroho amefiwa. Baba yake kufiwa, amesimamisha kazi zake, maana na yeye anajua mjumbe ndio yule alipeleka taarifa njema kwamba yuko mwanamke hapa anataka Bwana muinue, Bwana msikie. Yuko kijana fulani anataka kuingia kwenye jambo hili, Bwana msaidie. Yuko mtu fulani anakumbana na shida, Bwana msaidie. Mjumbe, mchungaji ni mjumbe wa Bwana. Lazima mjumbe upatane naye. Tulikuwa tunazungumza siasa hapa toka zamani hapa, sisi tuliokaa kidogo hapo nyuma, wabunge wamebadilika badilika, tumejifunza, tumeona, tumeshuhudia wajumbe wengine walikuwa wanaenda kuwaraza mpaka Tukuyu kule, ila wanataka kula. Wajumbe, mjumbe lazima upatane naye. Mjumbe ndo aliyeshika kalamu ya kukuinua. Mjumbe ndo aliyeshika hatima. Mjumbe ndo aliyeshika baraka. Aise, baraka hata kama ziko kwa Mungu zimejaa hivi, mpaka mjumbe alipie. Usipolijua hii, utabaki chini tu, utakuwa wa chini tu, utadhani Mungu hawezi, kumbe anaweza. Na kanisa la leo lipo kwenye mazingira sio kabisa, na lisi kanisa la Bethlehem Kyela lishikamane na mjumbe wa Bwana. Haleluya! Tupo kwenye kipindi cha ajabu kabisa. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja ambaye alijua Eliya ni mjumbe wa Bwana, anaitwa Elisha. Hata wana wa manabii walipomwambia mtu unayeshikamana naye umejua kwamba atakuacha, akasema najua, nyamazeni. Alikataa kuvunjwa. Unajua tupo kwenye miaka ya kuvunjwa moyo, tupo kwenye miaka wana wa manabii, wachungaji wadogo wadogo, wachungaji wa mtaani, wakatisha tamaa, wavunja moyo.
Yeye akasema najua, nyamazeni. Kuna kitu ameongea hapa, mchungaji amesema nataka kuchukua roho yangu maradufu. Usifikiri ametamka kibinadamu. Hakutamka kibinadamu. Shikamana naye utafika mbali. Wakati naokoka mimi nilikiona hiki, na hata wakati naokoka wapo ambao walisema hafiki mbali. Na tulipokuwa tunaenda kanisani tuliwakuta washirika waliopo, na tulipoendelea kuwa washirika na sisi tunaingia kwenye uchungaji tuliwakuta wachungaji. Ila mimi nilimwambia Bwana, sihitaji kuwa mchungaji asiyejulikana hata kwenye baraza. Sihitaji hata kidogo. Nataka, yani sihitaji hata kidogo kuwa mtu wa kawaida. Nataka nitumike, dunia ijue yuko mtu anaitwa fulani anamtumikia Mungu. Niliposema hivi haikuwa rahisi. Bwana alinipa nitembee kwenye njia zake, akasema hivi, shikamana na mjumbe. Wakati nashikamana na mjumbe, wadhihaki na wavunja moyo walitoka kanisani humo humo.
Yes.
Anajipendekeza kwa mchungaji
Yeah.
au anataka vyeo, anafanya hivi. Nataka nikwambie, ukitaka kufika mbali, maneno ya wana wa manabii yakalishe chini. Hawajaanza leo, walikuweko. Alafu nachokishangaa ni wanasoma nyota mapema, yaani kinachokuja kesho wanaanza kusoma leo. Ngoja niongeze andiko moja hapa, niongeze kaandiko ka pili, niongeze kaandiko ka pili. Nazizungumza sifa za baba yako wa kiroho. Usimuone yule mama yuko hapa anaimba mpaka analia. Huyu ni mjumbe mbeba taarifa. Jumapili ya leo anapeleka taarifa gani kwa Bwana? Mwezi huu anafikisha taarifa gani kwa Bwana? Mwezi ujao anafikisha taarifa gani kwa Bwana? Niongeze andiko lingine. Niongeze andiko lingine katika kitabu kile cha Marko 13:34. So
Naye amemwamuru bawabu akeshe.
amemwamuru bawabu akeshe. Huyu ndo bawabu, ni mjumbe tena ni bawabu. Bawabu ni mtu, si leo tumemwona yule kaka ametupokea tunafika. Yule ndo bawabu wetu leo. Yeye ndo ana nafasi kusema huyu kaka mfungulie aingie, huyu asiingie. Wote tumesimama tunagonga mlangoni, bawabu amekuruhusu. Unapotaka ung'olewe, umesimama unagonga, bawabu anasemaje? Na bawabu ndo atakayeulizwa huyu aliingieje? Na pale uingii mpaka uhojiwe, umetoka wapi? Nia yako ni nini? Usimchukulie mchungaji kama mtu tu wa kuimba naye hivi tunaimba hapa, ni nguvu imemkamata, lakini ni mtu wa ajabu anayesimama mbele yako. Yeye amewekwa kama ni mfano wa mtu anayetaka kusafiri, vitu vyake na vitu vyake amewaachia watumwa, na watumwa amewaagiza kila mtu afanye kazi yake. Na kweli kila hapa mtu ana karama yake, lakini pamoja na watumwa kuachia vitu hivi, amemweka bawabu akeshe. Amesimama hapo, wewe unalala, yeye anakesha.
Kizazi cha ajabu. Yaani unaweza ukashangaa, unakesha hivi, bado tunapata watu wanaotamani kumnung'unikia mchungaji. Unakesha, bado wako watu ambao wanasema anajifanya sana. Uliwakuta wana mapepo, wengine walikuwa wagonjwa, umeomba mpaka wamefunguliwa, bado wana muda wa kutafuta kundi la kusimama kinyume cha mchungaji wao. Nasema hivi, amepewa mlango akeshe, yeye ndo mkeshaji. Anapowaambia mje hapa tukeshe maombi, anakuwa alishaomba kwanza, alishazama kwanza, alishalia, anataka kuhitimisha kupitia wewe. Usije ukasema tunaomba, yeye ndo zaidi ya wewe. Natamani kuona watu hapa wanatoka kwenye hali fulani, na hasa sisi tulioko bondeni Kyela. Mimi ni mzaliwa wa Kyela. Kuihama kabila hii ya Kyela panahitaji nguvu ya ziada. Kuihama tabia hii, yaani kabla hujafika pale, unafika tu pale ameshakusengenya. Kabla hajakusalimia amekuchepua tayari. Nilipoona nimezaliwa kwenye kabila hii, nilimwambia Bwana, sihitaji kuwa mtu wa kawaida, na kwa sababu sihitaji kuwa mtu wa kawaida, natoka hata kama naishi Kyela, nahama kwenye tabia hii. Tukiwa wazee wa kanisa tulikuwa 10, tunafarakana sisi kwa sisi. Akiibua mmoja hoja ya kumtegemeza mchungaji, tunamalizana huko huko mpaka tunatoka na ngumi. Tunamalizana huko mpaka tunawekeana vitina, tusalimiane. Chanzo ni kikao cha kutegemeza huduma ya baba. Siku moja tulifarakana, tunanunua baisikeli zile Phoenix miaka ya nyuma, huko huko mpaka watu wamevaana mwilini kwenye kikao. Bawabu ameamuliwa keshe. Unamsengenya naye keshe, unamwonea wivu anayekesha. Leo nataka niseme Bethlehem, jidai nimelipenda hapa, niko kama nyumbani. Bethlehem Kyela, ili mfike mbali lazima mtoke kwenye hali ya watu wa Kyela. Lazima mjue huyu ni mjumbe wa Bwana, mbeba taarifa. Huyu ni bawabu asiyelala, anagongewa mchana. Hebu malizia msomaji pale, anagongewa muda gani? Maana ni bawabu, anagongewa muda gani? Muda gani anagongewa? Maana ni bawabu. Ehe.
Mstari wa 35 nasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane.
Ehe. Ehe. Yaani anakesha, haelewi, haelewi. Bwana analeta majibu kwako jioni au jioni
Usiku wa manane
au usiku wa manane au,
awikapo jimbi.
yani yeye yuko macho. Yaani mlinzi anayekulinda afu kumsengenya. Ameamuliwa kesho. Baba yako aliye mbele, usichukulie rahisi. Ndio maana hauhitaji kumfananisha na baba wengine. Huyu ni mtu wa pekee. Haleluya, haleluya. Niongeze kaandiko hapa. Nataka nizungumze sifa za baba, nitamalizia wajibu wetu sasa. Kaandiko haka niongeze. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 35.
Soma. Nasoma nadonoa kaandiko kamoja kamoja kulingana na muda. 17:35 soma.
Nasoma, mimi hutoka nikamfuata nikampiga.
Anza 30 na
Samueli wa kwanza 17:34 anasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake,
mtumishi wako aliingia kwenye huduma ya kichungaji. Endelea.
na alipokuwa akichunga, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Hebu ona kazi aliyonayo baba wa kichungaji. Ingia kwenye huduma ya kichungaji kuzichunga kondoo za baba yangu. Ndipo huko huko kwenye uchungaji huja simba au huja dubu. Yaani msimuone yuko hivi jamani, anapambana na mengi kwa ajili yako. Nataka kuambia saa nyingine ndoa yako ina amani, yuko aliyepambana na mashetani. Leo mnazaa watoto, yuko anayepambana, yuko aliyechukua fitina yako. Leo tunamsikia Mwangonela Ipinda, hatumsikii kwamba labda amejenga magorofa Kyela. Sicho kinacholeta sifa Ipinda kwamba amejenga magorofa. Tunapata taarifa kuna mtu mpambanaji, kuna mtu asiyekubali kushindwa. Na angekubali kushindwa, mimi nisingekuja hapa, kwa sababu mimi nimeaga nyumbani, wala sijakubali kidogo kuwa mtu wa kushindwa. Nataka nikwambie, hana sifa kwamba na biashara nzuri ndio maana jina linafika Ipinda. Hana sifa kwamba amefuga sana ndio maana tunasikia jina lake wapi? Jina hili linasikika kwa sababu anapambana na dubu. Mfahamu baba, mfahamu anayepambana na dubu wako. Dubu angekukamata wewe hapa, wengine mlikuwa mahututi, yuko aliyekutoa, yuko aliye unaonaje lile andiko? Anasema nikiwa kuchunga dubu wa uzima akimrukia kondoo, ndipo ninamfuata na mimi namkamata yule dubu. Dubu yule akinirukia mimi. Jamani, tumepata majeraha kwa ajili ya nafsi za watoto wa kiroho. Nisikie, acha kumzoea, ishi naye upande viwango, acha kumchukulia ize, yani kumuona wa kawaida. Nataka nikwambie, mna mtu wa ajabu msiyemjua, mna mtu wa ajabu msiyemwelewa. Na leo mkijua thamani ya baba huyu, hapa mnapanua, hapa mnaendelea kupanua uwanja, hapa mnapanua, hapa mnapanua, kwa sababu kuna jeshi linatamani kuona uwepo huu, kuna jeshi linatamani kunywa maji haya, kuna jeshi linatamani mliopo mwinueni, mliopo mtambulisheni. Yesu alisema nikiinuliwa nitawavuta wengi. Yaani si akijiinua yeye, akifanya nini? Akiinuliwa na waliopo atawavuta wengi. Ngoja nikwambie, nikiwa mchungaji nachunga kondoo za Baba. Hebu rudia msomaji andiko hili. Natamani watu tusiruke. Ile akiwa katika kula, nabii akamtabiria pale pale, mzee akasema, kwa kuwa umekula na Bwana amekuambia usile, Utakuwa unatoka tu hapa ndugu anakudarua. Hazijawa salama hapa. Jamani, jamani, amepewa agizo, hawezi kutulia. Saa ambayo wewe umefurahi, saa ambayo unasema tunaenda wapi? Tunaingia kwenye ukumbi fulani, tunaenda kufanya hivi. Wewe unatamani, wenzako tunaogopa kama ukoma. Kondoo. Ili umpate Samueli mjumbe, ili ufike mbali, ili kiwango cha kazi yako kipande, mjumbe anasemaje? Ili upande daraja, ili uinuke. Malizia msomaji. Huja ehe. Mimi naacha wazee huku, hawa wadada mabonge hawa nawaacha, namfuata yule aliyeshika kagenge la nyanya, yule dubu. Ndio maana sisi ni kupigana tu na mapepo usiku na mchana. Pigana na miungu ya Kinyakyusa, pigana na miungu ya Kinyakyusa, pigana na masieto, pigana na uchawi, roho za wacheza ngoma, roho za ukahaba, kujilemba na nasa. Pigana, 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 ni kupigana tu sisi. Hata kitambi kinakataa, ni kupigana tu kila kukicha, hata wakituandalia vizuri. Yani unaweza ukaletewa chipsi hapa na nyama na nini, sasa ule nini? Mimi nataka nile chipsi ya kuku hii hapa. Ikifika tu hapo umekula tu kidogo. Sio kwamba tuna utumbo wa kula sana. Kondoo, kondoo, endelea. Unakula tu kidogo, yaani unakula kama uko kwenye harusi, unakula tu kidogo, nimeshiba. Uliagiza mwenyewe. Kwa hiyo una kitu gani? Labda juisi. Wanaleta juisi, unagusa kidogo, umeiacha. Mwenzangu hapo unaweza ukanywa afu kaanza na nyingine na nyingine. Huyu lazima ajinyime, lazima ajitese, lazima aonekane. Yaani yupo yupo tu. Kondoo muuza genge. Endelea.
Maandiko yanasema nikampiga nikamuua.
Nina akimshika tu kondoo mmoja namrukia, nampiga, namuua. Endelea.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Ngoja inatosha. Leo hii mchungaji wenu anaingia kwenye fitina na watu wengine, msifikiri aliwakorofisha wala hajatafuta wake zao, amepambana na miungu yao. Amepambana na nini? Amepambana na miungu yao. Huyu ndo adui wa miungu yenu. Na mimi nilishangaa siku moja, unakuta na wachungaji wananichukia. Nikanajiuliza, sasa wachungaji ndo wananichukiaje? Yaani nashangaa, nilijua ndo watanipongeza. Sasa nikaangalia hapa andiko kwamba kumbe Sauli kule kuona Daudi amemuua Goliathi kakwazika. Ukishaua miungu ya watu, hata walio upande wako wanafanya nini?
Geuka.
Wanakwazika. Wanatamani nafasi ulionayo ingekuwa yao. Lazima. Ndio maana huyu baba si wa kitoto, mkiwa naye hapa. Wewe niseme kweli. Mto yani msichanganye udini na kumuona hapa. Udini hauchochei kiroho. Kwamba mimi nasali hapa kwa sababu ni wa dini fulani.
Kwenye kikao mle kwenye gari, kwa kuwa tulikodi, nipewa nafasi ya kuhubiri. Alikuwa anahubiri kila mchungaji, kila mchungaji. Mimi nikapewa nafasi tukiwa tuko Migori. Unajua nilizungumza na wachungaji, maana kutoka kwenye maonezi ni wewe binafsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Adui anatamani awe na wachungaji kila hii walioonewa, wanapepesuka tu, wanaburutwa, wanachezewa, yani wanahangaishwa hangaishwa tu, wala hawaeleweki. Siku akivaa suti anaona ndo ametumika sana. Nasema hivi, tunamtaka mchungaji anayepambana na dubu. Kuwapata wanaopambana na dubu ni wachache. Nilienda kanisa fulani, nilikuwa naendesha semina, nilianza Jumatano. Yaani nikisema neno hili watu wanacheka sana. Si nikarogwa? Nikarogwa. Mimi nikarogwa mchungaji kwenye ile semina. Sasa utaelewa kwamba kanisa la kilokole, alafu mimi nimerogwa. Kumbe mchungaji walisharoga muda mrefu, wamelaza.